Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I have not heard you thoroughly. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you know who you are praising?
Hivi unajua unamsifu nani?
He's the King of Kings and Lord of Lords, everlasting to everlasting, the breath of your life.
Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, wa milele yote, ndio pumzi ya maisha yako.
So now let's praise the Lord Jesus.
Na sasa tumsifu Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Tuombe.
Father, in the name of Jesus, I glorify your name and thank you, Lord, for this time.
Baba,
I pray, God, that you shall be with us,
naomba kwamba Baba utakuwa pamoja nasi,
minister unto us, change us, transform us, that we be more like you.
ukatuhudumie, badilishe, ukatubadilishe na tuwe zaidi kama wewe.
In Jesus' mighty name.
Ni katika jina kuu la Yesu Kristo.
Take all the glory, Father.
Chukua utukufu wote Baba.
In Jesus' name I have prayed.
Ni katika jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Okay. I know all of you, most of you.
Najua ninawafahamu wengi wenu,
But your eyes are not getting used to it. Hallelujah.
lakini macho yangu hayazoei.
Amen. Praise the Lord. Today God has given us the title For His Glory.
Asifiwe. Na Mungu ametupa somo, kichwa cha somo la leo, kwa ajili ya utukufu wake.
For His glory. Hallelujah.
Kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya.
Amen. So have you ever self-evaluated yourself
Je, umeshawahi kujifanyia tathmini binafsi
as to why you are here?
kwamba kwa nini uko hapa?
Why were you born a Tanzanian?
Kwa nini ulizaliwa kama mtu wa raia wa Tanzania
Not Chinese, not Indian, and so many other tribes that we have in the world.
na sio Mchina na sio Mhindi na mataifa mbalimbali duniani?
But God chose you
Lakini Mungu akakuchagua wewe
to be born as a Tanzanian.
uzaliwe kama Mtanzania.
Have you asked yourself why?
Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini?
And I'm talking about not complaining why.
Na sizungumzii kuhusu kulalamika kwa nini umezaliwa Mtanzania.
Because there are others who are saying, I would have better been born like so-so in Marekani than here in Tanzania.
Na kwa sababu wengine husema natamani ningezaliwa kama fulani huko Marekani.
Yeah, right now I would be maybe the next Bill Gates.
Pengine sasa hivi ningekuwa Bill Gates ajaye.
But sadly for me, I found myself at East Africa, Tanzania.
Lakini kwa bahati mbaya yangu mimi nimejikuta niko Afrika Mashariki tena Tanzania.
But God did not think of that.
Lakini Mungu hakufikiria namna hiyo.
You can be the Bill Gates of Tanzania. Hallelujah.
Unaweza ukawa Bill Gates wa Tanzania.
So he had a purpose for you to be here.
Alikuwa nalo kusudi la kukuweka hapa Tanzania.
Have you asked yourself, why are you a girl and not a boy?
Umeshawahi kujiuliza kwa nini umezaliwa mwanamke na sio mwanaume?
For those who know my small history that I shared,
Na kwa wale wanaojua historia yangu kidogo ambayo nimewahi kusema,
now I look all quiet and everything, but I used to be a boy in a girl's body.
na sasa hivi naonekana ni mpole, lakini nilikuwa ni kama msichana, mvulana ambaye yuko ndani ya mwili wa msichana.
And I remember when I was little, I'm like, God, why was I not a boy? I would have beat that one thoroughly.
Nakumbuka nilipokuwa mdogo nilikuwa nasema hivi, kwa nini singekuwa mvulana ningewapiga vizuri.
But there is a reason why God decided for me to be a girl. Hallelujah.
Lakini ipo sababu kwa nini Mungu aliamua niwe msichana.
So ask yourself, why a girl, not a boy? Why a boy, not a girl?
Na ujiulize kwa nini uko hivyo na sio jinsia nyingine.
Another question is, why did God choose the parents he gave you?
Na swali lingine ni kwa nini Mungu alichagua wazazi ambao amekupa?
Is there anyone who chose their own parents here?
Kuna mtu ambaye alichagua wazazi wake hapa?
I'm sure they were chosen for you.
Na uhakika ulichaguliwa kwamba hao ndio wazazi wako.
I remember when I was little,
Nakumbuka wakati nikiwa mdogo
and when we have cooked maybe makande at our home,
na pengine tumepika makande pale nyumbani
and there was this Mzungu house nearby,
na kulikuwa kuna mtu mzungu yuko karibu jirani,
and you can smell all those good food like chicken and meat.
na unasikia harufu za zile vyakula vizuri vizuri kama kuku, nyama.
I asked myself, why am I not supposed to be in there? I'm here.
Na kwa nini nikaa najiuliza kwa nini siko kwenye familia ile na sio niko hapa?
Why do I have to eat makande, not that chicken?
Na kwa nini nile makande badala ya kula hizo kuku?
But God had a purpose.
Lakini Mungu alikuwa analo kusudi.
Amen. Have you asked yourself, why are you in that university you're in?
Amen. Na umeshawahi kujiuliza kwa nini uko katika hicho chuo unachosoma?
Working place you're in,
Hiyo sehemu ya kazi uliopo,
the business you chose.
hiyo biashara uliochagua,
All those are God's purposes in your life.
yote hayo ni katika kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Why are you not a doctor,
Kwa nini wewe sio daktari, mwanasheria, mwalimu, dereva, mchungaji?
a lawyer, a teacher, a driver, a pastor? Ask yourself those questions.
Jiulize haya maswali.
Why are you tall and not short, or short and not tall?
Kwa nini wewe ni mfupi na si mrefu au mrefu na si mfupi?
I'm telling you, each figure has their purpose.
Ninakwambia kila umbile lina kazi yake.
There are those who are tall to help people to get things on the taller side.
Kuna wale ambao ni warefu kuwasaidia watu kupata vitu sehemu ambapo viko juu sana,
And there are those who are short to help people to get things from there.
na kuna wale wafupi kuwasaidia wale ambao ni warefu sana kuokota vitu.
Each one of us has a purpose.
Kila mmoja wetu analo kusudi.
And then why a Christian
Na kwa nini Mkristo
and not any other religion?
na sio dini nyingine yoyote?
We should ask ourselves these questions
Tunatakiwa kujiuliza haya maswali
and honestly answer them.
na kuyajibu kwa ukweli kabisa.
If we miss the answers to some of these questions,
Tukikosa majibu ya baadhi ya maswali haya,
we miss the purpose and reason of our existence.
tunakosa ile sababu ya uwepo wetu.
So take time to surely evaluate yourself
Kwa hiyo chukua muda wako wa kutosha kuweza kujitathmini kwenye habari hizi,
and seek the answers from God Himself.
na utafute majibu ya maswali haya kwa Mungu mwenyewe.
It will change the way you view your challenges,
Itakubadilisha namna ambavyo unatazama changamoto zako,
the way you face people you meet,
jinsi ambavyo unakutana na watu ambao unakutana nao,
and life in general.
na kuyatazama maisha kwa ujumla.
I have news for you, my friend.
Ninayo habari kwa ajili yako rafiki.
You are not here by accident.
Haupo hapa kwa bahati mbaya.
There's no accident that has brought you here.
Hakuna ajali iliyokuleta hapa.
It doesn't matter how you came on earth, but it was not an accident.
Haijalishi ulikujaje duniani, lakini haikuwa ajali.
It doesn't matter the past.
Haijalishi umetoka wapi,
It doesn't matter how the parents meet,
haijalishi wazazi wako walikutana vipi,
but it was not an accident.
lakini haikuwa bahati mbaya.
Those people that you hear, they say, children born outside of marriage law and all that, they were also not an accident. Hallelujah.
Kuhusu wale ambao wamezaliwa nje ya ndoa, sio bahati mbaya.
God had you in mind when He created Adam and Eve.
Mungu alikuwa ameshakuwazia alipokuwa akiwaumba Adam na Eva.
He had you in mind when He started the mission to redeem humanity
Alikuwa amekuwazia tayari alipoanza kazi ya ukombozi duniani
and give His only begotten Son, Jesus, to die for you.
na alipomtoa mwanawe wa pekee Bwana Yesu Kristo ili afe kwa ajili yako.
In fact, God is so specific
Kimsingi Mungu anaangalia, yuko makini sana
that He even knows the count of your hair.
kiasi kwamba anajua idadi ya nywele zako.
He knows the ones that had fallen down already.
Anajua zile ambazo zimeshaanguka,
And even if you have only 3 hair in your head,
na hata kama una nywele tatu kichwani anazijua tatu zimebaki.
He knows them. 3 are remaining. Hallelujah.
Haleluya.
So God is specific about us.
Kwa hiyo Mungu huwa ana uhakika kuhusiana na sisi.
He has given each of us an identity.
Ametupa kila mmoja wetu utambulisho.
My palm is not the same as your palm.
Kiganja changu hakiko sawa na kiganja chako.
My fingerprints are not the same as your fingerprints.
Alama zangu za vidole haziko sawa na za kwako.
So He was intentional about you.
Kwa hiyo alikuwa anakusudia kuhusiana na wewe
And it was not an accident.
na haikuwa bahati mbaya.
So you have to ask yourself why.
Kwa hiyo inabidi ujiulize kwa nini
And why are you doing the things that you are doing?
na kwa nini unafanya vitu ambavyo wewe unavifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Check yourself.
Jitazame mwenyewe, jikague.
And also remember everything that you're going to do from now on and that you have done in the past.
Na pia kumbuka vitu ambavyo utafanya kuanzia sasa na ambavyo umeshavifanya huko nyuma,
You have to put an account for it.
utatolea hesabu.
Both bad and good.
Yale mema na mabaya,
They will all run in front of you and you have to answer about them.
na yote yatawekwa mbele zako na utatakiwa kutoa majibu.
For our God is everywhere.
Kwa sababu Mungu wetu yuko kila mahali
And He sees why you are doing the things you are doing.
na anaona kwa nini unafanya hivyo vitu ambavyo unavifanya.
He is not only interested in how you do the task,
Hajali sana ni kwa namna gani unafanya hicho unachokifanya,
but he is interested in the motive behind the task.
lakini anajali zaidi nia iliyo nyuma ya hicho unachokifanya.
Why are you doing it?
Kwa nini unakifanya hicho unachokifanya?
Why are you singing?
Kwa nini unaimba?
Are you singing so that the next husband to be or wife to be shall see you?
Unaimba ili mwenza wako mtarajiwa aweze kukuona?
Are you praying so that people can say this is a very spiritual woman or man of God?
Je, unaomba ili uonekane kwa watu wengine kwamba uko kiroho zaidi?
What is your intentions?
Nia yako ni nini?
What is your motive behind?
Nia ni nini nyuma ya hicho unachokifanya?
God is looking at all of these.
Mungu anaangalia yote hayo.
I remember there was a time I was watching social media,
Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikiangalia mitandao ya kijamii
and I found there was a group of people that went to see an orphanage,
na nikaona kuna kundi la watu walikuwa wameenda kutembelea kituo cha watoto yatima,
which was very good,
kitu ambacho kilikuwa ni kizuri,
because that is what the Bible says, the best religion, to take care of the orphanages.
na ni kwa sababu Biblia imesema hiyo ndio dini iliyo safi.
But they were taking pictures
Lakini walikuwa wanachukua picha
and then saying, oh, we have come here today to give this and this and that.
wakisema kwamba tumekuja hapa kutoa hiki na hiki na hiki.
So I looked at that picture
Nikaiangalia ile picha na nikajiuliza,
and I asked myself, was the intention to encourage others to come and also give?
je, lengo ilikuwa kuwahamasisha na wengine, kuwatia moyo wengine waje kufanya walichokifanya,
Or was the intention to show that I gave?
au lengo ilikuwa kuonyesha kwamba ninatoa?
If the intention was to encourage others,
Kama lengo ingekuwa kuwatia moyo wengine, basi tunamshangilia Mungu kwa ajili yao.
we celebrate God for them. But if the intention was to show that I am better because I gave,
Lakini kama lengo ilikuwa kujionyesha kwamba wao ni bora kwa sababu wametoa,
then there's a problem.
basi hapo kuna tatizo.
We don't know the purpose and the reason for why we have been called to do what we're doing.
Hatujui kusudi la kwa nini tumeitwa kufanya hivyo ambavyo tunavifanya.
So let's step into their shoes.
Kwa hiyo tuvae viatu vyao.
All of us have their needs sometime in life.
Sisi wote huwa tuna mahitaji katika namna mbalimbali katika maisha.
It can be your school fees, it could be a rent,
Inaweza ikawa ada ya shule, inawezekana ikawa kodi.
it could be any need that you might arise in your life. Maybe how do you feel
Utajisikiaje
if I come to help you?
kama nikija kukusaidia?
Like I say Agape because you are my baby, so I know. Like I say, I help Agape for school fees at DIT.
Mfano namlipia, anamsaidia ada ya shule Agape pale chuoni.
So I come with media.
Kwa hiyo nakuja pale na vyombo vya habari,
And while I'm giving Agape, I give it to you and take snapshots.
na wakati ninampa ile ada anachukua picha.
And I tell Agape, this is how I give you the school fees.
Hivi ndivyo ninavyokupa ada ya shule.
How would you feel?
Utajisikiaje?
Oh, you are about to be kicked out of the house.
Au unakaribia kufukuzwa nyumbani kwako
I'm coming for your rescue.
na mimi nakuja kukusaidia kukuokoa,
But I make sure TBC is there.
lakini nahakikisha TBC iko pale.
So while I'm giving you the rent,
Kwa hiyo wakati ninakupa kodi,
I start announcing you everywhere.
naanza kukutangaza kila mahali.
How would you feel?
Utajisikiaje?
They are children, those that are in orphanage,
Kuna watoto ambao wako kwenye vituo vya watoto yatima, lakini ni watu ambao wana hisia
but they are people. They have feelings. And they see how they're treated.
na wanaona namna ambavyo tunawachukulia.
Everyone who comes wants to take a picture.
Kila anayekuja anataka kuchukua picha, sio kuwasaidia,
Not to help them, but to feel proud that they have done something.
lakini kuonyesha kwamba kujisikia kwamba wamefanya kitu.
So why are you doing what you're doing?
Kwa hiyo kwa nini unafanya hicho unachokifanya?
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is far beneficial
Ina faida zaidi
when the one that has enabled us
pale ambapo yule aliyetuwezesha na aliyetutuma,
and has sent us becomes the center of our actions.
ambaye ndo anakuwa nia au kitovu cha matendo yetu,
The one who gave you the opportunity to help that person.
yule aliyekupa fursa ya kuweza kumsaidia yule mtu,
Use that to glorify him.
tumia hilo kumtukuza yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
When we read our Bibles in 1 Corinthians
Tukisoma Biblia zetu katika Wakorintho wa kwanza
chapter 10,
sura ile ya 10
Verse 31.
Mstari ule wa 31.
I'll read and then Upendo will read.
Atasoma.
It says, so whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God was specific to up to drinking and eating.
Mungu alikuwa amelenga hasa hata kwenye kunywa na kula.
Our eating and drinking should glorify God. Hallelujah.
Kula kwetu na kunywa kwetu kunapaswa kumtukuza Mungu.
Most of our health challenges we have
Changamoto nyingi za kiafya tulizonazo
could be avoided
zingeweza kuepukwa
if we chose to eat for the glory of God.
kama tungechagua kula kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Drinking alcohol
Kunywa vilevi
that destroy our bodies,
ambavyo vinaharibu miili yetu, kula kupitiliza,
overeating, to be obese.
kuwa wenye uzito uliopitiliza.
But if we know, why are we eating?
Lakini tukijua kwa nini tunakula, kwa nini tunakunywa,
Why are we drinking? If it is for the glory of God,
kama ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tungekuwa kwenye sehemu tofauti.
we'll be in a different place. We eat and drink
Tunakula na kunywa
so that our body become nutrient, we get nutrients,
ili miili yetu iweze kupata virutubisho,
so that we can serve God more.
ili tuweze kumtumikia Mungu zaidi.
This spirit that we are in, or that we are,
Hii roho ambayo sisi ni hiyo roho
can only survive in a body.
inaweza kukaa ndani ya mwili pekee.
Once you kill this house
Unapoiua hii nyumba
by our lifestyles,
kwa mtindo wetu wa maisha,
you shorten the time that you can fulfill your purpose on earth.
unafupisha muda ambao ungetumika kutumikia kusudi lako.
So God is intentional.
Kwa hiyo Mungu anakusudia mambo,
He is specific.
yuko makini sana.
When I read this,
Niliposoma hili,
I know I'm a very good procrastinator of diets.
najua mimi ni mtu ambaye napenda sana kuahirisha diet.
Yeah, I've started my diet in January, and as you're seeing me, these are the outcome of the diet I started in January. Hallelujah.
Nilianza diet Januari na kama mnavyoniona ndio matokeo ya diet.
It is always next Monday.
Mara zote ni Jumatatu ijayo,
Exercise next Monday.
mazoezi Jumatatu ijayo, na haya ndio matokeo.
And this is the end result. So when you look at this, this is not the will of God.
Ukiangalia hili, haya si mapenzi ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
I'm not saying that being big is a problem.
Sisemi kuwa na mwili mkubwa ni tatizo,
But if you start to have knee problems,
lakini ukianza kupata matatizo ya magoti, matatizo ya mgongo,
back problems, you praise and worship, they say jump, you're just doing like this.
na kwenye kusifu na kuabudu akasema kuruka wewe huwezi, kwa sababu huwezi,
Because you can't, then you have not eaten for the glory of God.
basi sasa hujala kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na ni wakati wa kubadilika.
And it's time to change. Hallelujah.
Haleluya!
Other than that, you reach a point you only wave the hand.
Zaidi ya hayo, utafika mahali
Now even standing becomes a problem.
utakuwa unapunga tu mkono, maana huwezi hata kusimama.
So you worship doing like this.
Kwa hiyo utaabudu ukiwa unapunga tu mkono.
It's very serious.
Ni kitu cha muhimu sana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Then we'll read 2 Colossians. Colossians 3:17.
Kolosai sura ya 3 mstari wa 17.
Yeah. I'll read and then Upendo will read.
Atasoma.
And whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Here we are reminded of our words.
Hapa tunakumbushwa juu ya maneno yetu.
Whatever we say
Chochote tunachokisema
should be in the name of the Lord Jesus.
kinatakiwa kuwa katika jina la Yesu.
We should say what Jesus will say in that situation.
Tunapaswa kusema vile ambavyo Bwana Yesu angesema katika hali hiyo.
Are we doing that?
Je, tunafanya hivyo?
Are you saying what Jesus will say in a situation you're in?
Je, unasema kile ambacho Yesu angesema katika hiyo hali uliopo?
For example, there are some colleagues, for those who are at work or maybe in the business,
Mfano kwa watu ambao mnafanya wote biashara au wafanyakazi wenzako ofisini
that really knows to get into your nerves.
na ambao wanajua kweli kukukera.
And you will try to be so at peace the entire day,
Unajitahidi kuwa mtulivu,
but they will manage in one way or another
lakini kwa namna moja au nyingine watajitahidi waweze kuweza kukutana na wewe hapo katikati.
to meet you in the middle. So that's where you are supposed to ask yourself,
Na hapo ndio unapaswa kujiuliza sasa,
what would Jesus do?
hivi Bwana Yesu angefanya nini?
But are we doing that?
Lakini je, tunafanya hivyo?
Let's read Matthew 26,
Tusome Mathayo sura ya 26
59 to 63.
mstari wa 59 mpaka 63.
This is where Jesus was accused before the high priest.
Hapa ndipo pale Bwana Yesu alikuwa anatolewa mashtaka mbele ya kuhani mkuu.
The Bible says, now the chief priest and the whole Sanhedrin were looking for false evidence against Jesus so that they could put him to death.
Biblia inasema,
But they did not find any. Through many false witnesses came forward. Finally, two came forward and declared, "This fellow said, I am able to destroy the temple of God and rebuild it in 3 days." Then the high priest stood up, said to Jesus, "Are you not going to answer? What is this testimony that these people are bringing against you?" But Jesus remained silent.
basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Wasiuone wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema, naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Amen.
Amen.
Silent is also an answer.
Kukaa kimya pia nalo ni jibu, lakini pia ni neno.
It's also a word. It is an unspoken word. Hallelujah.
Ni neno ambalo halijatamkwa.
But I was asking myself, if it was me,
Lakini nikawa najiuliza kama ningekuwa mimi,
knowing myself I'm the Son of God,
jinsi ambavyo najijua mimi ni mwana wa Mungu na sijakosea kitu,
and I have done no wrong, and you are accusing me like this,
lakini alafu unanishtaki kwa namna hii,
I think that would have been the end of the world.
nadhani huo ungekuwa mwisho wa ulimwengu.
Like there would be no me and you anymore.
Kusingekuwepo mimi na wewe tena.
I'll make sure they will know me that I am the Son of God.
Ningehakikisha wanijue mimi ndiyo mwana wa Mungu.
But Jesus remained silent. Hallelujah.
Lakini Yesu alinyamaza kimya.
But this continued to disturb me.
Lakini hili likaendelea kunisumbua.
I'm like, why would he remain silent, Jamani?
Nikawa najiuliza, hivi kwa nini anyamaze?
Why?
Kwa nini?
So I continued to study.
Kwa hiyo nikaendelea kusoma.
And I read Proverbs 26, 4 to 5.
Na nikasoma Mithali 26 sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5.
The Bible says, "Do not answer a fool according to his folly, or you yourself will be just like him.
Biblia inasema,
Answer a fool according to his folly, or he will be wise in his own eyes."
usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake.
Hallelujah. So sometimes you remain silent
Haleluya. Kwa wakati mwingine unanyamaza
so that they can also see you as being wise.
ili uweze kuonekana mwenye hekima,
Because sometimes you can answer
kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajibu
and people will ask, when were you saved?
na watu wakajiuliza, hivi uliokoka lini?
Was it yesterday or in the morning?
Je, ni jana au ni asubuhi hii?
Because of the words that will come out of your mouth.
Kwa sababu ya maneno ambayo yatatoka mdomoni mwako.
So sometimes it is good to be silent.
Kwa hiyo wakati mwingine ni vyema kunyamaza.
In Matthew 7:6,
Na Mathayo 7 sura ya 7 mstari wa 6,
the word of God is saying, do not give dogs what is sacred. Do not throw your pearls to pigs. If you do, they may trample them under their feet and turn and tear you to pieces.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe.
The last Sunday,
Takumbuka Jumapili iliyopita
when we went for evangelism,
tulienda kwa ajili ya uinjilisti.
and I think it was a group with Matthias.
Nadhani ilikuwa ni kundi la kina Matias,
And they meet a group of people and they started telling them, please, explain sin in English.
na wakakutana na kundi la watu linawaambia waelezee dhambi kwa Kiingereza.
I'm here to proclaim the gospel of Christ,
Mimi nimekuja hapa kutangaza injili ya Kristo,
to save you from internal disaster.
kukuokoa na ule moto wa milele,
And you are not interested of what I'm saying.
na huna haja ya kusikia ninachokisema.
Instead, you want definition of sin in English.
Badala yake unataka maana ya dhambi kwa Kiingereza.
So there are sometimes we meet or encounter things like that.
Kwa hiyo kuna wakati utakutana na vitu vya namna hiyo,
And the wisdom of God is the one that has to direct us of how to answer.
na hekima ya kimungu ndiyo inapaswa kutuongoza nini cha kusema.
And it's not every time that we have to call fire and kill the entire tribe.
Sio wakati wote tutaita moto uue kabila zima, sababu kama Mungu angetufanyia hivyo sisi tusingekuwepo hapa.
Because if God, we wouldn't be here. There are so many times He has forgiven us.
Kuna mara kadhaa nyingi sana ambazo ametusamehe,
He kept silent to our foolish prayers.
amenyamaza kwa ajili ya maombi yetu ya kijinga,
He gave us the things that we need instead of the things that we want
akatupa vitu ambavyo tunavihitaji badala ya vitu tunavyovitaka kutusaidia.
to help us. So we shall also reciprocate the same.
Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuonyesha hivyo hivyo na kwa wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Matthew 5:16,
Katika ile Mathayo sura ya 5 mstari wa 16,
the Bible is telling us, in the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven.
Biblia inatuambia, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
We are given a light inside us. Every one of us has a light.
Kila mmoja wetu anayo nuru ndani yake,
That is the gift and the talents that God has given you.
ambavyo ni vipawa na karama ambazo Mungu amekupa.
The gift that He has given you is for you to discover,
Karama aliyokupa ni wewe kazi yako kuitafuta,
but it is not for you to keep.
lakini sio kwa ajili ya kuitunza,
It is not for your personal use.
sio kwa ajili ya matumizi yako binafsi.
The Bible says, shine it before others.
Biblia inasema ing'aze mbele za watu wengine,
Use it for others
itumie kwa ajili ya wengine
to know Jesus, to know God, to have a relationship with the Holy Spirit.
ili wamjue Yesu, wamjue Mungu, wawe na mahusiano na Roho Mtakatifu.
You have the responsibility to let that light shine
Unao wajibu kuruhusu hiyo nuru ing'ae kwa ajili ya utukufu wake.
for His glory. And if you're not doing so,
Na kama haufanyi hivyo, utaulizwa.
you will be asked. So we spend our entire life
Kwa hiyo tunatumia maisha yetu yote
to shine forth the light that God has given us.
kuiruhusu ile nuru ing'ae ambayo Mungu ametupa.
And here at Lampshine, we have a very good slogan.
Na hapa Lampshine tunayo kauli mbiu nzuri sana,
We say, Lampshine Church.
Empowered to Shine.
Are you empowered? It seems like you're not empowered.
Mmewezeshwa kweli?
Lampshine Church?
Empowered to Shine.
Yes, those are at least the voices of empowered people. We are empowered to shine through the Word of God,
Angalau tunawezeshwa kung'aa kupitia neno la Mungu,
so that what God has put inside us
ili kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu
shall shine forth for others.
kitaweza kung'aa kwa ajili ya wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now here's where the problem starts.
Sasa shida inaanzia hapa.
The human heart
Moyo wa mwanadamu una tabia kusahau
has a tendency forgetting when experiencing glory, comfort, or pleasure.
wakati unapitia utukufu, kufarijiwa au raha.
You forget where you're coming from.
Unasahau ulikotoka.
You forget who gave you what you have.
Unasahau yule aliyekupa hicho ulicho nacho.
There are some of us who will be given the opportunity to stand in big, big platforms.
Kuna wengine tunapewa fursa ya kusimama mbele ya majukwaa makubwa sana,
And others will also come because it is the body of Christ is continue to grow.
na wengine watakuja kwa sababu mwili wa Kristo unaendelea kukua.
And then once you get to a place where you never even thought you will be,
Na unapofikia mahali ambapo hukuwahi kuwaza kama utafika,
you start to feel somehow bigger.
unaanza kujiona sasa yani umekuwa mkubwa sana.
Now you cannot carry your bag anymore.
Sasa huwezi tena kubeba begi lako au pochi yako.
And for some reason, the same way that you were going back and forth every day
Na kwa sababu fulani njia ambayo ulikuwa unapita kila siku
has become so dangerous.
imekuwa ya hatari sana.
So you need 12 bodyguards.
Kwa sababu hiyo basi tunahitaji mabodyguard.
6 at the front, 6 at the back.
Mabodyguard 16, 6 mbele, 12, 6 mbele, 6 nyuma.
And then the introduction has to be magic.
Na huo utambulisho wako wewe lazima
Magic, can you?
wa kushangaza.
Yes, it has to start with a big voice.
Uanze na sauti fulani kubwa
And then the drums have to, Fast, fast.
na ngoma zilie pale, drum roll.
And then the announcer has to start with the low, and then whoa, and then your name.
Na namna hata ya kutaja jina lako, yani madaha fulani hivi.
Because 5 people got healed the last Sunday.
Kwa sababu watu watano waliponywa Jumapili iliyopita.
We forget who is to be glorified.
Tunasahau ni nani anapaswa kutukuzwa.
Who gave you that custodianship of that light inside you?
Nani alikupa umiliki wa hiyo nuru ambayo iko ndani yako?
You start asking yourself, why did they not recognize me? They don't know me.
Na unaanza kujiuliza, kwani hawajanitambua? Kwani hawanijui mimi?
They don't know the miracles I performed.
Hujui miujiza gani nimefanya?
How come they grouped me with the same group of the newcomers?
Inawezekanaje wakaniweka kundi moja na wageni?
You want special treatment.
Unataka kuangaliwa kwa namna ya tofauti ya kipekee.
Always understand
Siku zote elewa kwamba
the source of all we do
chanzo cha yote ambayo tunayafanya
comes from God.
ni kutoka kwa Mungu.
So we are here to make sure
Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha
that everything we do
kwamba chochote tunachokifanya
is for the glory of God,
ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
regardless of what we are doing.
bila kujali unafanya nini.
If it is in our working place, if it is in our businesses,
Kama ni kazini, kama ni kwenye biashara zetu,
it doesn't matter where.
haijalishi ni wapi, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It is for the glory of God. When I visit 5 businesses,
Nikitembelea biashara tano,
I must be able
lazima niwe na uwezo
to separate the one that is working with God
niweze kutofautisha ile ambayo inafanya kazi na Mungu
with the one that is not working with God.
na ile ambayo haifanyi kazi na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no reason for I
Hakuna sababu kwa mimi kwenda kwenye duka
to go to a shop that has this fat, fat, small puppet the Indian put in front of their shops.
na duka lenye vile miungu vidogo vidogo.
That is their God.
Huyo ni Mungu wao.
But yet I go to a Christian store,
Lakini naenda kwenye duka la Mkristo,
there is no difference of service.
hakuna tofauti ya huduma,
There is no difference of customer care.
hakuna tofauti ya huduma kwa wateja,
There is no peace in the shop.
hakuna amani pale dukani,
Even the cat has his fur stand up like this.
hata
Paka. Ananisimamisha manyoya kwenye hilo duka. There is no peace.
hakuna amani kwenye hiyo duka.
So there must be a difference.
Kwa hiyo lazima kuwe na tofauti.
Why? Because we do it for the glory of God.
Kwa nini? Kwa sababu tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
People must want to have what we have.
Watu wanatakiwa kutamani kuwa na hicho ambacho unacho.
It is our opportunity to testify.
Ni fursa yetu ya kuweza kushuhudia.
So whether it's in our working place, at school, wherever we are,
Iwe ni kazini, iwe ni shuleni, popote ambapo tuko,
we are to separate ourselves
tunapaswa kujitenganisha Kutoka kwa wale wa kawaida.
from the usuals. We are supposed to have an excellent spirit.
Lazima tuwe na roho ya ubora.
We have to have kindness, compassion.
Lazima tuwe na huruma.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalms 115 verse 1.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa 15.
The Bible says, "Not to us, Lord, not to us, but to your name be the glory, because of your love and faithfulness."
Biblia inasema, Zaburi 115 mstari wa kwanza. Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
The psalmist said it very well.
Mwandishi wa Zaburi alisema vizuri sana,
It is not unto us,
sio kwa ajili yetu sisi,
but it is for the glory of God.
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Everything we do is for the glory of God.
Kila kitu tunafanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we doing so?
Je, tunafanya hivyo?
Are we doing it for the glory of God?
Tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu?
If not,
Kama sivyo,
this is the time to change.
huu ndio wakati wa kubadilika.
This is to evaluate everything we are doing.
Ni wakati wa kufanya tathmini ya vyote ambavyo tunavifanya.
Are we punctual?
Je, tunaenda na wakati?
Punctuality is an African problem.
Ni tatizo la Waafrika wengi.
We say there's no hurry in Africa. I think that is what is giving us the problem.
Nadhani huo msemo ndio unatupa tatizo kwamba Afrika hakuna kuwahi, hakuna haraka.
Yeah, because if you already know there's no hurry, there's no point for you to be punctual.
Na ukishajua kwamba hamnaga haraka Afrika, hamna haja ya wewe kuwahi.
But 1 minute can change the person's life.
Lakini dakika moja inaweza kubadilisha maisha ya mtu.
Can be between life and death.
Inawezekana ni swala la uzima na kifo.
Are we keen in the assignments that we are given?
Je, tuko makini na zile kazi ambazo tunapewa
Or are we just doing them for the sake of it?
au tunafanya kwa sababu tu?
Do we keep attention to details?
Je, tuko makini na yanayopaswa kuwepo katika hiyo kazi?
Do we go an extra mile?
Je, tunaenda mbali zaidi?
There must be a difference. We must be different from others.
Lazima iwepo tofauti, lazima tuwe tofauti na wengine.
I'm asking myself, the assignments that we are given by our pastors, for example.
Najiuliza mfano kazi ambazo tunapewa na wachungaji wetu.
So the pastor has to give you that assignment.
Na mchungaji anapaswa kukupa hiyo kazi
Then assign another person to follow you up.
na aweke tena mtu mwingine wa kukufuatilia wewe.
Really?
Kweli?
Why?
Kwa nini?
That shows we don't know who we are working for.
Hiyo inaonyesha hatujui ni nani tunamfanyia kazi
And for whose glory are we doing what we are doing?
na kwa ajili ya utukufu wa nani tunafanya hivyo tunavyovifanya.
Why should we follow you up again?
Kwa nini tukufuatilie wewe tena?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that goes with things given to us by our teachers, by our friends, by our family, by our parents.
Na hiyo pia kwa marafiki, kwa walimu wetu, kwa wazazi wetu na familia zetu.
Know why you are here.
Jua kwa nini uko hapa.
Know the purpose in your life.
Jua kusudi la maisha yako.
Know who you are serving. Imagine your God being mocked because of you doing things that are not right.
Hebu pata picha Mungu wako anadharauliwa, anakejeliwa kwa sababu ya vitu ambavyo unavifanya wewe.
We see it in our what do we call them children of our aunties, right? Mama mdogo. Mtoto mama mdogo. They are very strict with their religion.
Kwa mfano wenzetu wa upande wa pili wako makini sana na imani yao.
You cannot joke with their religion.
Huwezi kufanyia utani au masihara dini yao.
But for us, we even forgotten for whose glory it is.
Lakini sisi tumesahau hata ni kwa ajili ya utukufu wa nani.
Today we are very hot.
Leo tuko moto, kesho tuko baridi.
Tomorrow we are very cold. Even the person doesn't know, are you saved, are you not saved?
Hata mtu hajui kama umeokoka au la.
So how are they perceiving our God?
Je, wanamtazamaje Mungu wetu?
The same way, the way we portray them.
Jinsi ambavyo tunamuonyesha ndivyo wanavyomtazama.
Remember, you are the living word of God.
Kumbuka wewe ni ile neno la uhai la Mungu.
You are the one that is bringing forth the gospel.
Wewe ndio unayeleta Injili,
You are the one that carries Christ to the world.
ndio unayembeba Kristo kwenda ulimwenguni.
The way you portray yourself in front of people,
Jinsi ambavyo unajionyesha mbele za watu
that's how they will see your Jesus.
ndivyo watakavyomuona Yesu wako.
And so far, how are you doing?
Na mpaka kufikia hapo, mwenzangu, unaendeleaje?
How are they seeing your Jesus?
Ni jinsi gani wanamuona Yesu wako?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But we can also give God glory
Lakini pia unaweza kumpa Mungu utukufu
by worshiping Him.
kwa kumwabudu.
This is where when we edify God.
Ni hapa ndipo
Okay, just say church.
pale ambapo tunamtukuza Mungu.
Hallelujah. And we praise Him.
Haleluya. Na tunamsifu
And we tell Him how wonderful and good He is.
na tunamwambia jinsi gani alivyo mzuri na mwema.
That is one thing.
Hiyo ni jambo moja.
Motive behind.
Nia iliyo nyuma.
Why are you saying so?
Kwa nini unasema hivyo unavyosema?
Are you saying so so that He can give you that Jeep car that you want?
Je, unasema hivyo akupe ile gari ya Jeep unayotaka,
Or that house that you want?
ile nyumba unayoitaka,
Wife or husband that you want?
yule mume au mke unayemtaka?
As we worship, know the motive behind.
Unapomwabudu, jua nia ambayo iko nyuma ya hiyo ibada yako.
God cannot be mocked,
Mungu hawezi kudhihakiwa
and you cannot lie to God.
na huwezi kumdanganya Mungu.
You cannot say, I worship you like this and think He will just believe you because He knows your heart.
Huwezi kumwabudu kwa namna hiyo na ukafikiri atakuamini tu kwa sababu anaujua moyo wako.
God is delighted in true worshipers.
Mungu anawapenda waabuduo halisi wa kweli.
Those who just worship Him for who He is.
Muabudu tu kwa jinsi yeye alivyo.
The car, the houses, the husband, the children, the healing is just a byproduct of your worship.
Uponyaji, magari na mahitaji mengine yoyote ni matunda ya ibada yako,
It is not the main focus.
sio lengo kuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then we worship God with obedience.
Pia tunamwabudu Mungu kwa utii wetu.
We give God the glory by being obedient to His word.
Tunampa yeye utukufu kwa kuwa watii kwenye neno lake.
We obey His commandments.
Tunatii amri zake.
We live according to His will.
Tunaishi sawasawa na mapenzi yake.
In all we do, that's how we will glorify Him.
Katika yote tunayofanya, hivyo ndivyo tunavyomtukuza.
Hallelujah.
Haleluya.
We glorify God by having gratitude,
Tunamtukuza Mungu pia kwa kuwa na shukrani, kuwa wenye shukrani
being thankful for the blessing and acknowledging everything God has done in your life.
kwa baraka na kutambua yote ambayo Mungu amefanya maishani mwako.
Whining won't bring you anywhere.
Kuwa na wasiwasi hakutakupeleka popote.
Complaining won't bring you anywhere.
Kulalamika hakutakupeleka popote.
In fact, it does not glorify God at all.
Kimsingi haimtukuzi Mungu hata kidogo,
Because you're focusing on that small problem
kwa sababu unakuwa umetazama zaidi ile tatizo dogo,
while there are hundreds of blessings that you have already received.
na wakati kuna mamia ya baraka ambazo umeshazipokea tayari.
So glorify God by gratitude.
Kwa hiyo mtukuze Mungu kwa kupitia shukrani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I thought when I speak in Kiswahili there will be louder answers. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So it's not the language barrier. It is just the voices, right?
Kwa hiyo sio swala la lugha, ni sauti tu.
Hallelujah. Then we also glorify God by our lifestyle.
Pia tunamtukuza Mungu kupitia mtindo wetu wa maisha.
As we said before, the way we speak,
Kama tulivyosema awali, maneno tunayozungumza,
the way we eat, we drink,
jinsi ambavyo tunakula na kunywa,
the way we do our things,
jinsi ambavyo tunafanya mambo yetu,
the choices we make.
maamuzi tunayoyachukua,
Everything we do should reflect God and His glory.
yote tunayoyafanya lazima yaakisi Mungu katika utukufu wake.
Acting in integrity,
Tukiwa na uadilifu na ukarimu, upendo, haki
kindness, love, righteousness, and bring God the glory.
na kumletea Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
We also glorify God by sharing the gospel,
Lakini pia tunamtukuza Mungu kwa kuitangaza Injili,
proclaiming the message of salvation,
Kutangaza ujumbe wa wokovu kupitia Yesu Kristo
through Jesus Christ and leading others to faith,
na kuwaleta wengine kwenye imani
so they also will glorify God. Hallelujah.
ili wao nao wamtukuze Mungu.
So be prompt to share the gospel.
Kwa hiyo uelezee au ushirikishe wengine Injili.
Take this opportunity.
Chukua fursa hii.
LAMPSHINE Church has a program that is even allowing you to have this opportunity.
Kanisa la LAMPSHINE tunayo program ambayo inakuwezesha kuweza kushiriki katika uinjilisti.
Yeah. Every Sunday after church, we go and proclaim the gospel of Christ to the neighborhood.
Kila Jumapili baada ya ibada tunapata nafasi ya kwenda kuwaambia wengine habari za Yesu Kristo.
There is a reward for that.
Ipo thawabu kwa ajili ya hilo.
Hallelujah. There is a reward for that.
Haleluya. Ipo thawabu kwa ajili ya hilo.
There is nothing that will go unnoticed.
Hakuna kitu ambacho kitaenda pasipo kutambuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You also glorify God by serving others.
Pia tunamtukuza Mungu kwa kuwatumikia wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
As I said before,
Kama nilivyosema awali,
the light inside you is not for you.
ile nuru iliyo ndani yako sio kwa ajili yako.
Once you have identified it,
Baada ya kuitambua,
you use it and share it with others.
unaitumia kuwashirikisha na wengine.
We are all the body of Christ,
Sisi wote ni mwili wa Kristo
and everyone is one part of that body.
na kila mmoja ni sehemu ya mwili huo.
If you are not functioning well in that body,
Kama haufanyi kazi vizuri katika mwili huo,
the entire body is affected.
mwili mzima unaathiriwa.
I'm telling you this because
Ninakwambia hili kwa sababu
you can take the same example in your own body.
unaweza ukachukua mfano katika mfumo wako wa mwili wako wewe mwenyewe.
If your tooth hurts you thoroughly,
Jino likikuuma kweli kweli,
I'm telling you nothing else matters.
hakuna kitu kingine ambacho ni cha maana tena kwako.
Even if there is a landlord that wants your rent,
Hata kama kuna mwenye nyumba hapo anataka kodi yake,
it becomes unimportant because of that pain.
anakuwa sio muhimu tena kwa sababu ya yale maumivu.
That is just one part of the body.
Na hiyo ni sehemu moja tu ya mwili wako.
So as we are all the body of Christ,
Kwa hiyo na sisi ambavyo ni mwili wa Kristo kwa pamoja,
the way you delay yourself,
jinsi ambavyo unajichelewesha, jinsi ambavyo unafanya kwa uvivu, unatuumiza wengine katika mwili wa Kristo.
you slug yourself, you're hurting us, others in the body of Christ. So each one of us has the responsibility to do their part.
Kwa hiyo kila mmoja wetu anao wajibu wa kufanya sehemu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Serve others with love
Watumikie wengine kwa upendo,
and reflecting the character of Christ.
huku ukiakisi tabia ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
You also glorify God by being like Jesus
Pia tunamtukuza Mungu kwa kumfanania Yesu
and reflect the character of God wherever we are
na kuiakisi ile tabia ya Mungu popote ambapo tunakuwa,
by being compassionate, forgiving,
kwa kuwa wenye huruma, tukisamehe,
have interactions with others.
kufahamiana na watu wengine.
This will glorify God because people will see the light in you
Hii itamtukuza Mungu kwa sababu watu wataona nuru iliyo ndani yako
and they'll be drawn closer to God.
na watavutwa karibu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Holding grudges does not help.
Kuwa na vinyongo haisaidii,
And forgiveness is actually for the person, for you more than for the person that you forgive.
na kimsingi msamaha ni kwa ajili yako wewe zaidi ya yule ambaye anastahili kusamehe.
Have you noticed somebody might offend you
Umegundua pale mtu ambapo amekukosea
and you're inside your room complaining and whining?
na uko ndani chumbani kwako unalalamika,
Then you go outside and you find him in front of the TV with his legs stretched,
na unaenda nje, unamkuta anaangalia TV amenyoosha miguu,
enjoying his food and laughing to the top of his voice.
akifurahi, anafurahia chakula na anacheka kwa sauti ya juu.
So you think, hey, I will not forgive him, I'll show him. But actually it is you who is suffering.
Na unasema simsamehi, nitamuonyesha, lakini wewe ndio unayeteseka.
So let's reflect the character of God and forgive others as well.
Kwa hiyo tuiakisi tabia ya Mungu kwa kuwasamehe wengine, na Mungu wetu atatukuzwa.
And our God will be glorified. Then we can also glorify God by prayer.
Lakini pia tunaweza kumtukuza Mungu kupitia maombi,
Communicating with God through prayer.
kuwasiliana na Mungu Kupitia maombi
and have full dependencies on Him,
na kumtegemea 100%,
acknowledging His sovereignty and power.
kutambua ukuu wake na nguvu yake.
In Psalm 86, verse 12,
Katika ile Zaburi 86 mstari wa 12,
the Bible is saying, I'll praise you, Lord, my God, with all my heart.
Biblia inasema,
I will glorify your name forever.
nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, nitalitukuza jina lako milele.
So let this be our anthem.
Na hii ikawa wimbo wetu wa taifa.
Hallelujah.
Haleluya.
That all of our days
Kwamba katika siku zetu zote
remaining here on earth,
ambazo zimebaki hapa duniani
we will do things to glorify God.
tutafanya vitu kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
We will walk in His presence.
Tutatembea katika uwepo wake,
We will walk in compassion.
tutatembea katika huruma,
We will emulate His character.
tutaonyesha tabia yake
And we'll be like Him.
na tutakuwa kama yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now I urge you, my brother and sister,
Sasa ninakuasa ndugu yangu, asubuhi ya leo
this morning, it's time to make it right with God.
ni wakati wa kutengeneza na Mungu.
Hallelujah. Any chance
Na kwa namna yoyote ile
you have failed to recognize Him and glorify Him where He deserved,
umeshindwa kumtambua na kumtukuza pale ambapo alistahili,
let us make it right with Him today.
tutengeneze na yeye leo.
Whenever a person has told you, you have done this job very well,
Mtu anapokuambia umefanya hii kazi vizuri sana,
and you know it was not by your power,
na unajua sio kwa nguvu zako,
and you said, yeah, even next time I'll do better,
na unasema hata wakati ujao nitafanya vizuri zaidi,
instead of acknowledging God,
badala ya kumtambua Mungu.
this is the time to make it right with God.
Huu ndio wakati wa kutengeneza na Mungu.
If you slacked in your responsibility,
Kama umezembea katika majukumu yako,
make it right with Him.
tengeneza na Mungu.
He's waiting for you to acknowledge your weaknesses
Anasubiri wewe kuweza kutambua na kusema udhaifu wako
and draw the strength from Him.
na ukapate nguvu kupitia yeye.
God is wanting us
Mungu anatutaka sisi,
to bring back the respect of His church on earth.
anataka turejeshe heshima ya kanisa lake duniani.
He is more than willing
Yeye yuko zaidi ya kuwa tayari
to give you the custodianship of His power
kukupa umiliki wa nguvu zake na miujiza
and miracles and the manifestation of His glory.
na udhihirisho wa utukufu wake.
But He's looking at the way you are doing things,
Lakini anaangalia jinsi unavyofanya mambo
and He feels He cannot trust you
na anaona hawezi kukuamini
because that small task, you already took all the glory.
kwa sababu hiyo kazi kidogo tu umechukua utukufu wote.
What if 5 blind people get healed?
Je, wakiponywa watu watano ambao walikuwa hawaoni, utafanya nini?
What will you do? Come make it right with God.
Njoo utengeneze na Mungu.
Surrender everything to God
Salimisha kila kitu kwa Mungu
and let Him glorify Himself in you.
na ukamruhusu yeye ajitukuze ndani yako
And humble yourself before Him.
na ujinyenyekeshe mbele yake.
There are so many great things He wants to do in your life.
Kuna mambo mengi sana makuu anataka kufanya kwenye maisha yako, na amenituma leo kukuambia
And He has sent me today to tell you that He's just waiting for you to make it right with Him.
anakusubiri wewe tu kutengeneza na yeye.
Those power that you want to manifest in you
Ile nguvu ambayo unataka aidhihirishe kupitia wewe itakuja kutimia,
will come to pass. But make it right with Him.
lakini tengeneza na yeye kwanza.
Everything you do, do it for the glory and the only glory of God.
Yote unayoyafanya yafanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu pekee.
Acknowledge His presence.
Tambua uwepo wake,
Acknowledge His power.
tambua nguvu zake,
Acknowledge that He is the enabler in you.
tambua kwamba yeye ndiye anayekuwezesha ndani yako wewe,
And you'll see mighty things happening to you
na utaona vitu vikuu sana vikitokea
that no eye has seen,
ambayo jicho halijawahi kuona,
no ear has heard,
ambalo sikio halijawahi kusikia,
and no man can comprehend.
Na moyo hauwezi kuelewa kwa sababu unampenda Mungu.
because you love God. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I would like us to pray.
Kwa hiyo sasa ninataka tuombe.
So I ask you to please stand up
Kwa hiyo nakuomba usimame
and be honest with God.
na uwe mkweli kwa Mungu.
If there is anyone in here that has not received Jesus Christ as the personal Savior,
Kama kuna yeyote ambaye hajampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi,
before we go to these prayers,
kabla tujaenda kwenye maombi haya,
I would like to invite you
ningependa kukukaribisha
to be part of the family of Christ.
kuwa sehemu ya familia ya Kristo.
So you can raise your hand wherever you are,
Kwa hivyo unaweza kunyoosha mkono popote ulipo,
because you cannot glorify God if you have not acknowledged His first call of you becoming His son.
kwa sababu hautaweza kumtukuza kama haujakubaliana na wito wake wa kwanza kupitia mwanaye.
So if you have not received Jesus,
Na kama hujampokea Yesu,
don't wait for the piano to play, just come forward.
usisubiri kinanda, njoo tu mbele.
God is waiting for you.
Mungu anakusubiri
And He has a purpose and reason for why He's calling you today.
na analo kusudi na sababu kwa nini anakuita leo.
I invite you forward.
Njoo mbele.
While our worship team is giving us one song,
Wakati timu ya kusifu na kuabudu inatupatia wimbo,
we invite you to come forward.
tunakukaribisha uje mbele.
Don't be afraid, don't be ashamed.
Usiogope wala usione haya.
In fact, the angels are waiting to celebrate you.
Malaika wanasubiri kukushangilia.
It is a good choice that you're going to make.
Ni uamuzi mzuri ambao utakwenda kuchukua.
Hallelujah.
Haleluya.
Wewe ni kila kitu kwangu, wewe.
We're waiting for you.
Wewe,
Tunakusubiri.
wewe ni kila kitu kwangu, wewe.
Glorify God that all of us are saved.
Kwamba sisi wote tumeokoka.
So I want you to come honestly before God
Kwa hivyo sasa naomba uje kwa ukweli mbele za Mungu
and pray God to help you
na uombe Mungu akusaidie
to do everything according to His will and purpose
kufanya kila kitu kwa ajili ya mapenzi yake
and for His glory only.